G Video Production.
Wajina bika ala haulai shahida, na tutakuleta wewe Muhammad juu ya watu wako hawa uje ushuhudie, wewe ndo shahidi wetu. Kaifa yakunu halu lkufari walfujari, itakuwaje hali ya makafiri na watu waasi waliofanya makosa. Hina nati min kulli ummatin nabiyaha, siku ambayo kila umati tutawaletea nabii wao. Yashhadu alaiha, nabii huyo aje awe ni shahidi awashuhudie watu wake, atakuja kutoa ushahidi. Wanati bika ya Muhammad, na tutakuleta wewe Muhammad ala alusati walmukadhibina min ummatik, tukuonyeshe uendeshaji wa kesi zinazowahusu waasi na watu waliopingana na mafunzo yetu katika umati wako. Tashhadu alaihim, wewe ndo utoe ushahidi kwenye walioyafanya, yameendana na ulivyofundisha au yamepiga chenga kidogo. Utawashuhudia watu wako biljahudi wal isyani, wewe ndo uthibitishe huyu ni mpinzani wangu, kapingana na mimi, sikufundisha hivyo. Huyu kaniasi, nilielekeza hivi, huyu yeye kakataa. Ndo kazi ya shahidi. Na ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu mimi wote ni watu wa kwenda peponi tu, ila atakayekataa mwenyewe. Kila waliokuwepo wakashangaa na maneno hayo, wakasema waman yaba, nani anakataa kwenda peponi? Qala, Mtume akasema wako wanaokataa. Man ataani, yoyote atakayenitii mimi vile ninavyoelekeza akakubali na akafuata, dakhala aljanna, huyo hana budi ataingia peponi tu. Mimi ndo nimetumwa niwaelekeze watu wanaotaka kwenda peponi njia ya kupita na vya kufanya. Atakayenifuata mimi ninavyoelekeza anaingia peponi tu. Waman asani, lakini atakayeniasi mimi, yani akenda tofauti na ninavyofundisha, faqad aba, huyu hatuna la kumfanya, anakuwa kakataa mwenyewe. Kwa hiyo ukaja ukauliza nani anakataa kwenda peponi? Ni yule ambaye hataki kufata utaratibu wa dini, anaishi kwa utaratibu aliojichagulia mwenyewe, hataki mwenyewe kwenda peponi. Kaifa yakunu mawqifuhum, hawa watu wanaokataa kufata utaratibu nafasi yao itakuwaje siku hiyo? Watakaa mahala gani? Wa kaifa yakunu haluhum, hali yao itakuwaje siku hiyo? Wamepewa vitu vya neema wamevikataa, siku hiyo itakuwaje? Waswahili wanasema apewaye asitake hujazinga asipate. Yule anayepewa akakataa alichopewa, utakuja muda mbele akitafute kile kwa bidii kubwa na gharama nyingi, aambiwe hicho kitu siku hizi hamna, hakipatikani. Kapewa kakataa, atakuja kutafuta kwa gharama kubwa na asipate. Sasa nafasi yao siku hiyo itakuwaje? Hali yao siku hiyo itakuwaje? Watu ambao wameletewa mtume, wamepewa kitabu, wameelekezwa, wamefundishwa, wamehamasishwa, wameonywa, hawakunufaika na chochote katika hivyo, hali yao itakuwaje? Walistifhamu huna litawbihi wa taqri'. Allah ameuliza swali, aya iko katika lugha ya swali. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Suala hili maana si lazima utakiwe ujibu. Ili suala litaubihi ni la kuwabeza watu ambao mwongozo unaoelekeza watu mahala pema upo, wanaukataa wakiwa na akili zao timamu. Maana mwenda wazimu hana lawama katika masala ya taklifi hizi za kidini, hapati dhambi wala thawabu yule mwenda wazimu wa kuzaliwa, lakini hayumo kwenye taklifu. Lakini mtu kaletwa na akili zake timamu, Halafu akajitia hamnazo, au kaja na akili yake timamu akaiharibu kwa bangi. Huenda wazimu wa kuutafuta mwenyewe unakupeleka motoni. Kosa lako kubwa kuiharibu akili, kitu cha ghali mno umepewa ukakidestroy. Lakini yule aliyezaliwa toka hapo yuko hivyo, hana kosa. Kwa hiyo wanabezwa watu ambao akili zao hazikuwasaidia, nyoyo zao hazikuwa na manufaa, masikio yao hayakuwa na faida, na macho yao pia hayakuwafaa. Watakria, na ni kuwatia lawamani moja kwa moja. Muislamu mtu kakulia kwenye jamii ya Kiislamu, lakini anaishi maisha ya kikafiri, na mwenyewe kafurahiwa na kapendezewa na hiyo hali mpaka anakufa. Siku hiyo hali yake itakuwaje? Nafasi gani kajichagulia kwenda kukaa? Ndo suala linaloulizwa. Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale ambao wanaukataa mpango wa Allah, wanaikataa dini, wamekufuru. Waasau rasula, na watatamani wale walioishi maisha ya kumwasi mtume. Mtume kaelekeza hivi, wao wakafanya tofauti. Watatamani nini? Lau tusawa bihimul ardu, lau kama ardhi ingekuwa imesawazishwa juu yao, wasitoke kule ardhini walikozikwa. Au pale baada ya kufufuliwa watatamani ardhi ifunguke iwameze, wabaki katika hali ya ufu. Baada ya mauti ya kuondokea duniani, atatamani jambo ambalo haliwezekani. Fi dhalika alyawmi alasibi, kwenye siku hiyo ambayo yatamanna alfujaru, watatamani watu waliofanya makosa, waliofanya madhambi, waliofanya fujur. Hata Waislamu ndo wanaingia hapo, sio sema makafiri tu waliosema Mungu hakuna, hakuna kiama. Waliofanya makosa, wamefanya tofauti na walivyotakiwa kufanya. Fi dhalika alyawmi alasibi, kwenye siku hiyo ngumu, yatamanna alfujaru, watatamani waliofanya makosa. Alladhina jahadu wahdaniyata Allahi, wale waliopinga upweke wa Allah, hawakutaka kukubali kwamba Allah yuko peke yake, ndo anayestahiki kuabudiwa peke yake. Walijichaguliwa na wengine wanaowafaa, waliowapenda wakawaabudia. Watatamani waliokufuru wakakataa kumtii Allah peke yake, waasau rasulahu, na wakamuasi mtume wake. Mtume yupo, kaja kafundisha mambo mengi, hawakunufaika na mafundisho ya mtume. Watatamani nini watu hawa? Lau tusawa bihimul ardu, watatamani lau ardhi ingelisawazishwa juu yao, wao wawe ndani ya ardhi, wamekufa wameoza, ardhi iko flat, wasiwepo hapa juu. Watatamani lau yudfanu fil ardi, lau kama wangezikwa katika ardhi. Hili ndo watakalolitamani. Lau tusawa bihimul ard, yani lau yudfanu fil ardi, watatamani lau wangelizikwa ardhini. Thumma tusawa bihim, halafu ardhi ikafunikwa, wao wakawa wako ndani, juu hawaonekani. Kama tusawa bil mauta, kama ardhi inapokuwa ikawaficha watu waliokufa chini, juu watu wanafanya shughuli zao, na pengine kwenye eneo la makaburi watu wakagombania viwanja waweke mijengo. Anatamani mtu bora angekuwa yuko chini ya ardhi, habari za huku juu yeye zisimuhusu tena. Au maana nyingine, tamannau, watatamani lau tunshaku lardhu, lau ardhi ipasuliwe, wao sio shafufuliwa, wanahojiwa. Watatamani lau ardhi ingepasuliwa, fatabtaliahum, iwameze Ichanike ardhi, alafu wao watumbukie humo, izibwe, wafukiwe chini. Wayakununa turaba, wabakie kuwa ni mchanga, waoze humo ndani ya ardhi. Hili watalitamani, lakini halitokuwa. Kaqauluhu taala, kama maneno yake Allah anayosema, yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku ambayo binadamu atakuja kuonyeshwa na ayaone matendo yake aliyoyatanguliza mwenyewe. Mtu atakaguzwa daftari lenye kumbukumbu ya amali zake, na atakuwa analikumbuka kila atakaloliona kwenye daftari lake hilo. Kwa hiyo atayaona mtu mambo yake aliyoyatanguliza mwenyewe, yaliyotangulizwa na mikono yake. Wayaqulu lkafiru, alafu mtu kafiri atasema ya laitani kuntu turaba, ya laiti nami ningelikuwa mchanga nisingefufuliwa, bora ningebaki tu katika hali ya kuwa nimeoza ardhini, basi mambo yakaisha. Lakini sivyo ulivyoambiwa. Uliambiwa upo hapa kwa muda, utaondoka, lakini baadaye tutakurejesha tena. Utakaporejea kuna hichi na hichi na hichi, jitayarishe, jiandae. Hata yeye atakuja kutamani vitu tofauti na vile alivyoambiwa, hawezi kuleta kitu kingine. Wadhalika, atakuja kutamani hivyo mtu lamma yarauna min ahwali yawm lima yarauna min ahwali yawm alqiyama, watakuja kutamani bora wafe waoze kwa yale watakayokuja kuyaona katika mambo yenye kutisha ya siku ya Kiyama. Atatamani bora kule kufa kwangu ungelikuwa ndo kwa moja kwa moja. Ya laitaha kanat alqadhiya, ya laiti yale mauti niliyokufa na nikazikwa, bora ndo ingekuwa tena ile endelevu, nisingefufuliwa. Lakini anajikuta yupo ndo yeye, anajikumbuka rekodi ya mambo yake anapewa, na hawezi kukanusha hata moja. Wala yaktumuna Allaha haditha. Aya imemalizia kusema watakayoonyeshwa huko, watakayoulizwa huko, hawawezi kuficha chochote katika maelezo yao mbele ya Allah, kwa sababu wewe ukaficha, uhalisia upo unaonyeshwa huko. Kutakuwa na evidences zilizokamilika, vidhibiti kamili vipo. Kwa hiyo huwezi kukwepa chochote wala kuficha chochote wala kudanganya. Taarifa zako kwa ukamilifu wake zipo. Wala yaktumuna Allaha haditha, yani la yastati'una an yaktumu Allaha haditha. Watu siku baada ya kufufuliwa hawatakuwa na uwezo wa kumficha Allah subhanahu wa ta'ala taarifa yoyote. Taarifa zote zipo, tena zipo kwa usahihi kabisa. Lianna jawarihahum, kwa sababu kwanza viungo vyao wenyewe wanadamu, tashhadu alaihim, vitakuwa ni mashahidi, vitawatolea ushahidi. Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, siku ambayo watakapotaka kutoa taarifa za uongo midomo yao tunaifumba, hawatoweza kuongea kwa midomo. Watukallimuna aidihim, badala ya midomo mikono yao ndo itatumika kutupa taarifa. Mkono utasema mimi nilishika, mimi nilivuta, mimi nilibena, mimi nilinyonga, mimi nilifanya hivi, ndo ulitumika mkono. Mimi nilivuta trigger nika itatumika shahidi, itatupa taarifa ya zile kazi ambayo mikono ilifanya. Watashhadu arjuluhu, tatu, kulia kushoto, kulia kushoto, mpaka sehemu hiyo nilikwenda. Bima kanu yaksibun, yale walioyachuma duniani viungo vyao wenyewe vitathibitisha. Wa yauma yuhsharu a'da'u llahi ila nnari fahum yuzaun, siku watakapokusanywa maadui wa Allah wakiwa wanaelekezwa motoni, wamepangwa kwa mujibu wa vikundi vyao vyenye sifa na tabia zinazofanana. Hata idha ma jauha, Wakikaribia eneo husika, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun, masikio yao, macho yao na ngozi zao, yani ngozi hii ya mwili itatoa ushahidi kamili kwa matendo yote ambayo muhusika mwenye viungo hivi alivitumia kufanya. Mdomo umezuiwa kusema kwa sababu watu watataka kutoa ushahidi wa uongo mpaka siku ya Kiyama. Ujue watu wataapa yamini, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunaapa kwa jina lako Allah, sisi hatukuwa washirikina, wakati wamekufa na ushirikina wao. Sasa Allah atafunga midomo, alete mashahidi wengine waongee. Waqalu lijuludihim, watu watazisemeza ngozi zao. We ngozi vipi? Mimi napapatua hapa tusalimike, kwani mimi nikiingia motoni na wewe si ndo wa kwanza kuungua? Napapatua hapa tusalimike, wewe unanitosa. Waqalu lijuludihim, watu wataziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mnatutolea ushahidi wakati ndo tunajitahidi hapa kutafuta salama? Qalu, ngozi zitasema na viungo vingine vitasema, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, aliyetutamkisha ni Allah ambaye anakitamkisha kila kitu, sio ulimi tu na midomo miwili. Chochote Allah akitaka kiseme kitasema. Sasa hivi si mnaweka flash disk tu ukarekodi vitu vyako chungu nzima, mafilamu marefu marefu, alafu ukiweka tu pahala mambo yanakuja. Ushahidi huo kwamba Allah aliyeumba ana uwezo zaidi, hichi kimefanywa na kiumbe, kiumbe wake kamwezesha kufanya hivi. Yeye Allah ashindwe kutunza kumbukumbu kwenye sehemu tofauti? Zitatoka taarifa mahala ambapo sio mwa kawaida, alafu mtu ashangae, we ngozi vipi? Mimi nikaenda motoni, we si ndo wa kwanza kuungua huko nje hapo? Qalu, vitasema viungo, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turjaun, aliyetutamkisha ni Allah ambaye ana uwezo wa kutamkisha kila kitu. Yeye ndo aliyekuumbeni mara ya kwanza, kabla yeye kukuumbeni hamkuwepo, kakuumbeni yeye, ndo kakuleteni duniani, mmemwasi. Kila kitu anaweza kufanya hapo. Wa ilaihi turjaun, alipokuwekeni duniani kakuambieni mtarudi kwake siku moja, jiandaeni, mmewekwa hapo, mjitayarishe, mtafute nafasi nzuri za huko. Hamkutaka. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum, hamkuwa na uwezo wa kujificha hapo mlipofanya maasi yenu. Wama kuntum tastatiruna, hamkuwa na uwezo wa kujistiri, kujificha. Yani wewe fanya kizani usiku, jifiche, hujifichi mbele ya Allah. Allah anaona kila kitu kwenye hali yoyote. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billaili wa saribun binnahar. Kwenu nyinyi kama viumbe ni sawa sawa tu, usiku na mchana mbele ya Allah ni mazingira sawa mamoja. Kwenu nyinyi viumbe ni sawa sawa yule ambaye maneno yake yananong'ona akafanya ni siri, yule anayenong'ona maneno yake akawa ni siri, anamnong'oneza mtu mbele ya Allah ni sawa sawa na anayefunga amplifier akasema hadharani, na yule anayenyatia akavizia wakati gani nifanye, wakati wa usiku kizani, yule pia ni sawa sawa na anayefanya hadharani mchana kweupe. Allah haathiriwi na kiza na mwangaza, usiku na mchana, siri na dhahiri, sauti ya kujificha na ya kupayuka, kwa Allah vyote ni sawa sawa. Wama kuntum tastatiruna, hamkuwa na uwezo wa kujistiri, kujificha mlipofanya maasi yenu. An yashhada alaikum sam'ukum, hamkuweza kujificha ili masikio yenu yasikushuhudieni. Wala absarukum, wala hamkuweza kujificha ili macho yenu yasione. Wala juludukum, na hamkuweza kujificha ili ngozi zenu zisijue. Yani wewe unataka kwenda kuzini, Utaivua ngozi kwanza uende hivi hivi ili ngozi isikushuhudie, kwa sababu Allah akasema ataitumia. Au haya macho yako yana screw, unafungua uyaweke pahala kwanza uende kidogo kidogo, ili Allah asije akayatumia macho kwa sababu yaliona. Au masikio unaweza ukayanyofoa kwanza uende bila masikio ili yasisikie unachoenda kufanya. Inamkinika. Kwa hiyo viungo vyako vitakuja kusema hivi siku ya Kiyama, ulifanya ulioyafanya. Sisi tupo, hukuweza kujistiri, sikio lisisikie, jicho lisione, ngozi isihisi yale ambayo ulikuwa unayafanya. Wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum fa asbahtum min alkhasirin. Walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma kuntum ta'malun. Nyinyi mlipokuwa mnafanya yenu duniani mlikuwa mnadhania Allah mambo mengi mnayoyafanya hayajui, hayashtukizii. Unafanya jambo lako ukamaliza salama, hujashtukiwa, ushaharibu ulivyoharibu, alafu unajiona uko salama, basi unasema hata kwa Mungu sijajulikanwa bado. Ndio ulivyokuwa unafikiria. Wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum, hii ndo dhana yenu mbovu mlokuwa mnamdhania Mola wenu. Yeye anakwambieni ninajua kila kitu, ninaona kila kitu, nyie mnasema si kweli, uongo, mkafanya mtakavyo. Ardakum, ile dhana yenu mbovu leo imekurudini wenyewe. Fa asbahtum minal khasirin, kwa hiyo mmekuwa ni katika waliokula hasara. Yani ngozi yako itakwambia hivyo, mguu wako utakwambia hivyo, macho yako yatakwambia hivyo, na masikio pia. Umepewa vitu muhimu sana, lakini umevimisuse, umevitumia sivyo. Sasa Allah akamalizia kwa kusema aya zake hizo za sura gani? Fussilat. Anasema yasbiru, hawa wameshahukumiwa moto, motoni tu wanaenda kuishi. In yasbiru fannaru mathwa lahum, kama watajikaza kiume, yani wavumilie, moto ndo makazi yao ya kudumu. Wa in yastatibu, kama wataomba fursa ya kutubia, kujirekebisha, hilo jambo huko hakuna. Hiyo fursa walipewa hapa pia hawakuitumia mpaka wameondoka na makosa yao. Fama hum minal mu'tabin, hawapewi huko fursa ya kujirekebisha, kutubu, kusema basi nimekoma. Hiyo fursa uitumie hapa duniani, ndio inapopatikana, inapofanya kazi. Ukiondoka na makosa yako yanakutamirira mwenyewe. Hujamkomoa mtu, umejikomoa mwenyewe. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo hapa Allah amemalizia wala yaktumuna Allaha haditha, kesi yao itakapoendeshwa kwenye mahakama ya Allah hawatokuwa na uwezo wa kuficha chochote katika taarifa zao. La yastati'una an yaktumu Allaha haditha, hawatakuwa na uwezo wa kumficha Allah chochote kinachotakiwa taarifa zake. Lianna jawarihahum, kwa sababu viungo vyao wenyewe vya mwili, tashhadu alaihim, vitawatolea ushahidi, bima faaluhu, kwa yale ambayo duniani waliyafanya. Thumma amara taala, kisha ameamrisha Allah mtukufu kwenye aya inayofuata bijtinabi salati fi hali sukri wal janaba. Aya inayofuata Allah anawakataza waumini kwenda kuswali wakiwa wana hali ya uchafu, wakiwa wamelewa pombe au wakiwa wana janaba, wamekatazwa. Maana baada ya Uislamu na kufaradhishwa faradhi, watu bado walikuwa wanalelewa. Kila wakifanya kosa fulani inakuja aya kuwaelekeza jambo hilo msifanye. Kwa hiyo kama walikuwa wanakuja msikitini na janaba zao, wakaambiwa hilo jambo halifai, msifanye hivyo, jinadhifisheni, jisafisheni ndio mje kusali. Watu walikuwa wanapiga murji kama kawaida, alafu wanaenda msikitini kusali, wakaambiwa na hiyo hali pia haitakiwi, msije kwenye swala mkiwa na ulevi. Kwa hiyo hiyo aya inshallah tutakuja kuisoma kwenye darsa ijayo. Kwa leo hizi aya mbili zinatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah Mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid, itakuwaje hali ya waliokufuru na walioasi siku ambayo kila umma tutauletea shahidi wao. Wajina bika, na tukakuleta wewe Muhammad, ala haulai shahida, uwe ni shahidi wa umati wako huu, watu wako hawa. Si unaona unavyopelekeshana nao mputa mputa, hali yao hawa wanaopingana na wewe leo, itakuwaje siku ambayo patatakiwa ushahidi wakati wa kuendesha kesi zao? Leo wanakupinga hawa na wameunda jeshi kukupiga vita, utakuja siku watakataa, hawakufanya hivyo, itakuwaje hali yao? Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale waliokataa, waliokupinga, waasau rasula, na wakamuasi mtume. Wamemkataa Allah, wamemkataa na mtume aliyetumwa kutoka kwa Allah. Watatamani waliokataa, lau tusawa bihimul ardu, lau ardhi ingesawazishwa nao, wakawa wamo ndani, wasitoke nje tena, wabakie wameoza. Wala yaktumuna Allaha haditha, na hawatofanikiwa kupata hilo la kutokufufuliwa, watakuwa ndo wameshafufuliwa, kufa hawafi tena, na watakapotakiwa taarifa zao hawawezi kuficha taarifa yoyote inayohitajika kwa Allah. La yaktumuna Allaha haditha, hakuna maneno ambayo watakuwa wana uwezo wa kuyaficha. Taarifa zote zitakuwa zipo wadhih. Wallahu aalam, Allah ndiye anayejua zaidi. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ashfi mardana warham mautana واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت. اللهم مذهب البأس اذهب عنهم البأس يا رب الناس واشف أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله الحمد لله.
G Video Production.